Hallelujah. My antenna, please. Hallelujah. Poderoso Señor. My antenna, wherever you are. I'm singing this song to let you adjust the antenna. Poderoso. Poderoso. I think it's okay now, wherever you are. Just make sure it's right. Thank you. Romans chapter 1, we're beginning from verse 1.
Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
He says the following.
Anasema yafuatayo.
Paul, the servant of Christ Jesus,
Paulo mtumishi wa Yesu Kristo,
called to be an apostle
aliyeitwa kuwa mtume
and set apart for the gospel of God.
Na kutengwa kwa ajili ya injili ya Mungu.
In verse 1 alone,
Katika mstari wa kwanza peke yake
you can understand the instruction. Somebody, my antenna, please. Can somebody respond to me? Wherever you are, just my antenna. When I come this way, it fades off. So he's saying very clearly,
Na kwa hivyo anasema waziwazi,
when the Lord wants to talk about the eternal gospel,
wakati Bwana anataka kuzungumzia injili ya milele, Tazama jinsi anavyoanza.
look at how he starts. He begins to talk about the calling, the calling.
Anaanza kuzungumzia ule mwito.
That for you to be able to handle the gospel eternal, the everlasting gospel of Jesus, there must be a calling. God is still calling people.
Ya kwamba kwako wewe kuweza kuhubiri injili ya milele la injili ya Yesu ya milele, lazima uwe na mwito. Mungu bado anaita watu.
There's no need to fake around calling. God wants to call. The harvest is plenty.
Hakuna haja ya kufanya ubandia mwito. Mungu anataka kuita watu, mavuno ni mengi.
So what the present day church has done is unbelievable.
Na kwa hivyo kile ambacho kanisa la kisasa kimetenda haiaminiki.
When they have called themselves one, they have worn name tags saying apostle, prophet. In the conference, they have a name tag.
Wakati wamejiita wenyewe na kujipea vibandiko ati hao ni manabii, ati hao ni mitume katika kongamano.
It is not a joke for the Lord to send the prophet of Yahweh.
Si jambo la mzaha kwa Bwana kumtuma nabii wa Yahweh.
Look at when the sun claps. Look at that.
Tazama wakati jua linapiga makofi, tazama ile.
Look at this now.
Tazama hii sasa.
Now that's Randy. What's the name of that person? Look at this now.
Tazama hili sasa.
When I gave a prophecy, and I said, when I come to that meeting, the Lord has told me that He will make the sun clap for me.
Wakati nilitoa unabii,
Somebody adjust my antenna, please. He will make the sun clap for me.
Nikasema ya kwamba nitakapokuja katika huo mkutano, Bwana ameniambia ya kwamba atasababisha jua linipigie makofi.
And the sun will Close light, open light, darkness light, dark, close like that.
Na jua litafunga mwangaza wake na kuangaza.